Elekea sikukuu ya kina mama, yani tarehe 8 mwezi wa 3, ambayo ni sikukuu ya wanawake duniani. Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kusapoti katika hospitali yetu, kwani mpaka sasa vifo vya kina mama wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua vimepungua, kwa kuwa tumewezeshwa kupata vifaa tiba vya kuwasaidia wakina mama wanapokuja kujifungua. Tumeona kabisa trend yetu ya vifo hapa kwa miaka 4 hii mfululizo, trend imezidi kushuka zaidi na zaidi. Kwa hivyo wakina mama wenyewe wanaweza kushuhudia na kusema wazi kwamba nini kinachopatikana katika hospitali yetu. Mazingira ni rafiki, wakiwa na changamoto ya kuhitaji tiba gesi, huduma hiyo wanapata bila changamoto yoyote. Kwa hivyo hili tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi na jitihada kuelekeza nguvu kwenye masuala ya afya, hasa kwa kina mama wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua.
Na kusherehekea wiki ya wanawake duniani, tunamshukuru na kumpongeza rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha miundombinu kama ambavyo mnaona jinsi ambavyo vitanda vyetu ni vizuri, tuna vifaa modern kabisa vya kuzalishia, lakini pia tuna vitendea kazi vya kutosha kiasi kwamba hata mama akipata dharura tunaweza kukabiliana na dharura hiyo. Kwa hiyo tunampongeza na kumtakia heri ya wanawake duniani. Baada ya kumshukuru mheshimiwa, tunashukuru pia management ya hospitali kwa kuendelea kusapoti na kuhakikisha kwamba vitendea kazi na vifaa.
Naitwa Bright Sara Po. Namshukuru Mungu, siku ya jana, siku ya wanawake Iringa, nimepata mtoto wangu asubuhi, lakini kufikia saa 11 jioni nikawa nimeshajifungua. Nimekuja hapa, nimepokelewa vizuri, nimepokelewa na madaktari na manesi, nikapewa huduma. Nilikuwa nimeshaanza kusikia maumivu ya uchungu, nikapimwa njia, ikawa vizuri, nikaendelea kupewa huduma. Lakini pia manesi wale nilikuwa ndugu zangu walisema hawezi kuwa watu wangu wa karibu kuwa nao kule. Manesi wakasema haina shida. Nikapata manesi wengi na madaktari wa kunifanyia massage kwenye mgongo. Kwa hiyo uchungu ule ulikuwa mkali, lakini nilikuwa napewa huduma za zote, tuseme wote wamenipa wao wenyewe. Kwa hiyo kwenye hospitali ya mkoa wa Iringa nimejifungua vizuri kabisa, mtoto wa kiume, mtoto wangu wa kwanza. Namshukuru Mungu, siku ya wanawake, siku ya kesho inafika na mimi ni mama miongoni mwa wamama wote tunaosherehekea pamoja. Nawapa moyo wanawake wote ambao tunatamani kuwa mama, na lakini pia nawahimiza kwamba hospitali ya mkoa wa Iringa inatoa huduma nzuri sana, kwa sababu mimi nilikuwa na mtoto mkubwa, walikuwa wameshaniambia ni kilo 3.6 na ni mimba ya kwanza. Kwa hiyo nikawa naogopa kujifungua kwa njia ya kawaida, lakini walinipa courage na wakanihudumia vizuri sana, nikapata mtoto wangu na mimi niko vizuri. Asante.